Ashaondoka, kwa hiyo basi wakati mwingine. Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi cha maswali kutoka kwenu na majibu kutoka upande wa serikali. Nilete matangazo tulionayo hapa bungeni leo. Tutaanza na tangazo la wageni. Tutaanza na wageni waliokaa jukwaa la Spika. Tunao wageni 23 wa Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax ambaye ni Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Tutaanza na Dr. Faraji Kasidi Mnyepa ambaye ni Katibu Mkuu. Karibu sana. Yupo pia Jenerali Jacob John Mkunda ambaye ni mkuu wa majeshi ya ulinzi. Asante sana. Asante sana. Yupo Luteni Jenerali Salum Haji Othman, mnadhimu mkuu wa jeshi. Asante sana. Asante sana. Yupo Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele ambaye ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Asante sana. Asante sana. Yupo Jenerali mstaafu Robert Philemon Mboma, mkuu wa majeshi wa tano. Asante sana. Yupo Jenerali mstaafu George Mwita Waitara ambaye ni mkuu wa majeshi wa sita. Asante. Yupo Luteni Jenerali mstaafu Abdurrahman Amir Shimbo, mnadhimu mkuu wa jeshi wa nane. Asante sana. Yupo Meja Jenerali Fadhil Omar Nondo, mkuu wa kamandi ya jeshi la nchi kavu. Asante sana. Yupo Meja Jenerali Shaban Baragash Mani, mkuu wa kamandi ya jeshi la anga. Asante sana. Yupo Rear Admiral Ameir Ramadhan Hassan, mkuu wa kamandi ya jeshi la wanamaji. Asante sana. Asante sana. Yupo Meja Jenerali Idi Saidi Nkambi, mkuu wa kamandi ya vikosi chini ya makao makuu ya jeshi. Asante sana. Asante sana. Yupo Brigedia Jenerali Eric Thomas Mlelwa, mkuu wa kamandi ya jeshi la akiba. Asante sana. Yupo ndugu Obedi Sayore, kamishna wa sera na mipango. Asante sana. Yupo Meja Jenerali Balozi Wilbert Augustine Ibuge ambaye ni mkuu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi NDC. Asante sana. Yupo, asante sana. Yupo Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee ambaye ni mkuu wa chuo cha High Command Training Wing. Karibu sana. Asante sana. Yupo Meja Jenerali Jackson Jairos Mwaseba, mkuu wa chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli TMA. Asante sana. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax anao wageni wengine. Kwanza ni viongozi wa dini kutoka parokia ya Magu wakiongozwa na Baba Paroko Onesmo Shingelwa. Karibuni sana. Shehe wa wilaya ya Magu ndugu Nuhu Zahidi. Karibu sana. Ndugu Musa Juma Isa, meneja utawala Petra Elderly Center. Karibu sana. Wapo pia ndugu zake kutoka wilaya ya Magu, wote wasimame kwa pamoja. Karibuni sana.
Pia wapo familia ya Mheshimiwa Dr. Tax kutoka jijini Dar es Salaam. Yupo Dr. Gratian Bamwenda ambaye ni mume wa Mheshimiwa Waziri. Karibu sana. Karibu sana. Yupo pia, aya, asanteni sana. Yupo ndugu Agapius Tax ambaye ni mdogo wa Mheshimiwa Waziri. Asante sana. Waheshimiwa Bunge, tunao wageni wenu, wageni sita wa Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana ambaye ni Waziri wa Maliasili na Utalii. Hawa ni madiwani kutoka mkoa wa Njombe. Karibuni sana. Wageni wawili wa Mheshimiwa Abeid Ramadhani Ing'ondo ambao ni shehe wa mkoa wa Singida na katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida. Karibuni sana. Wageni wawili wa Mheshimiwa Joseph Zakarius Kamonga ambao ni wasanii wa mziki wa Bongo Flava kutoka Ludewa mkoani Njombe. Karibuni sana. Wageni 12 wa Mheshimiwa Esther Amos Bulaya ambao wanatoka kata ya Nyatwali, jimbo la Bunda mjini, wakiongozwa na Mheshimiwa Mawazo Mashimo, diwani kata ya Nyatwali. Karibuni sana. Wageni 31 Mheshimiwa Aida Joseph Kenani ambao ni wanafunzi wa chuo cha St. Bakhita kutoka Namanyere wilaya Nkasi mkoani Rukwa. Karibuni sana. Wageni 11 Mheshimiwa Anna Richard Lupembe ambao ni wana maombi kutoka jijini Dodoma na watumishi wa Mungu kutoka mkoa wa Iringa. Karibuni sana. Wageni waliotembelea Bunge kwa ajili ya mafunzo, wanafunzi 42 na walimu 6 wa shule ya msingi Andrea Mwaka kutoka jijini Dodoma. Karibuni sana. Wanafunzi 50 na walimu 7 wa chuo cha afya na sayansi shirikishi Janesa kutoka jijini Dodoma. Karibuni sana. Wageni 9 wa taasisi ya Macrina Foundation kutoka mkoa wa Dar es Salaam na Tanga. Karibuni sana. Haya, kuna mgeni mmoja hapa alikuwa hajatangazwa. Yupo Luteni Jenerali mstaafu Samuel Ndomba ambaye ni mnadhimu mkuu wa jeshi mstaafu. Karibu sana. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge, tunalo tangazo la wafanyakazi bora wa ofisi ya Bunge kwa mwaka 2025. Mtakumbuka kwamba siku ya Alhamis tarehe 1 Mei 2025 ilikuwa ni maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani, ambapo kitaifa ilifanyika mkoani Singida na mgeni rasmi alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kuwa wakati wa sherehe hiyo wafanyakazi bora huwa wanatambuliwa na kupongezwa, leo nimewaleta ndani ya Bunge wafanyakazi bora wa ofisi ya Bunge ambao wamekaa jukwaa la Spika ili tuwatambue na kuwapongeza. Wa kwanza ni CPA Layson Mwanjisi ambaye ni mhasibu mkuu kutoka kitengo cha fedha na uhasibu. Asante sana. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, akiwa bado amesimama, huyu ndiye mfanyakazi bora wa ofisi ya Bunge kwa ujumla. Asante sana. Tunakushukuru sana kwa utumishi wako mzuri na tunakutakia kila laheri katika kuendelea na majukumu haya. Waheshimiwa wabunge, pamoja na kwamba huyu ndiye mfanyakazi bora wa ofisi ya Bunge kwa ujumla, wapo wengine ambao ni wafanyakazi bora katika mhimili wetu, lakini katika vitengo mbalimbali.
Tutaanza na ndugu Emmanuel Mrema ambaye ni msaidizi wa ofisi mwandamizi na huyu yuko ofisi binafsi ya Spika. Asante sana. Asante sana. Yupo ndugu Grace Bidia, huyu ni katibu wa naibu spika, ofisi binafsi ya naibu spika. Asante sana. Yupo ndugu Romanus Kaduma ambaye ni dereva mwandamizi, ofisi binafsi ya katibu wa Bunge. Sasa hao wengine nafikiri labda kwa ajili ya ugeni wamekosa nafasi hapo ama wamekaa upande gani? Sawa, basi nitawasoma wote ili taarifa rasmi za Bunge ziwe na majina yao japo siwaoni hapo juu. Yupo ndugu Rehema Kimbe ambaye ni msaidizi wa ofisi mkuu idara ya utawala na rasilimali watu. Asante sana. Yupo pia ndugu Elizabeth Malogo, afisa sheria 1, idara ya huduma za sheria. Asante sana. Yupo ndugu Joyce Gadosa, afisa sheria 1, idara ya shughuli za Bunge. Asante sana. Ndugu Asia Msangi, mwandishi taarifa rasmi za Bunge mkuu 1, idara ya katibu kamati za Bunge. Asante sana. Ndugu Brown Mwangoka, afisa utafiti mkuu 1, idara ya bajeti. Asante sana. Ndugu Emmanuel Mpanda, mkurugenzi msaidizi idara ya maktaba na utafiti. Asante sana. Ndugu Matthew Makungu, dereva kitengo cha ukaguzi wa ndani. Asante sana. Ndugu Rehema Mgweno, afisa ugavi 2, kitengo cha ununuzi na ugavi. Asante sana. Ndugu Lukindo Choholo, mpokezi mkuu 1, kitengo cha uhusiano wa kimataifa. Asante sana. Ndugu Christopher Komino, mpiga chapa msaidizi mkuu tu, kitengo cha taarifa rasmi za Bunge. Asante sana. Ndugu Mary Mtoi, afisa TEHAMA tu, kitengo cha TEHAMA. Asante sana. Ndugu Frank Ngonyani, msaidizi wa ofisi mwandamizi, kitengo cha ulinzi na usalama. Asante sana. Mzee M. Sherehe, msaidizi wa kumbukumbu 1, ofisi ndogo ya Bunge Zanzibar. Asante sana. Yupo Waziri Kizingiti, msaidizi wa ofisi mkuu, kitengo cha mawasiliano na elimu kwa umma. Asante sana. Asante sana. Asanteni sana. Ndugu Katus Frederick, fundi mitambo msaidizi, kitengo cha management ya miliki. Waheshimiwa wabunge, kwa niaba yenu napenda kuwapongeza sana wafanyakazi hawa ambao leo wametambuliwa hapa kwa ufanyakazi bora katika ofisi yetu ya Bunge. Lakini nitumie pia fursa hii kumshukuru katibu wetu wa Bunge kwa usimamizi mzuri wa hawa wote ambao leo tumeweza kuwatambua hapa. Kwa hiyo na wewe katibu wetu wa Bunge Baraka Leonard, na wewe tunakupongeza sana kwa kupata wafanyakazi bora.